Naam, shukran sana msikilizaji kutegea 95.0 Vox Radio, sauti yangu, tarehe ikiwa ni 21 mwezi ikiwa ni wa saba mwaka ni 2024. Bila shaka unazidi kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu, na pia Vox Radio inazidi kuwa ya baraka katika maisha yako. Mimi hapa kama Filikita, basi namshukuru Mwenyezi Mungu kuzidi kunibariki. Aha, anasema na baraka kubwa kubwa pamoja na baraka ndogo ndogo. Popote pale ulipo kijana, natumai kwamba unazidi pia kujenga taifa wewe kama kijana, kwani katika kufanya hivyo, of course, tunajua ndipo tunapata baraka zake Mwenyezi Mungu. Husema kwamba na katika kufanya hilo Mungu, baraka zake Mwenyezi Mungu hutufuata kila tuendapo na kila tufanyacho. Amesema mwenyewe katika maandiko yake matakatifu ya kwamba is going to bless the work of our hands. Of course, wakati unapofanya kazi, jua kwamba basi hiyo ni promise yake Mwenyezi Mungu. Aha. Line za SMS na simu zipo wazi kabisa, unawakilisha area code yako and if possible katika awamu ya kwanza. Kama kawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa juma zima aliloweza kutupa, na kama upo na testimony basi nakupa fursa ya kufanya hivyo. Bila kusahau katika mazungumzo yetu ya siku ya leo katika awamu ya pili tunazungumzia kuhusu a healthy dating that pleases God. Je, sisi kama vijana tunajua kwamba kuna dating ambayo at the end of the day inamletea Mwenyezi Mungu utukufu. Basi endapo upo hapo nyumbani, you want to date but hujui uanze wapi, basi I got you. Na kama umeanza kufanya hivyo and you've been doing it in a worldly way, yani umekuwa ukifanya fanya tu vile ambavyo watu wa dunia wamekuwa wakifanya. It's never too late to follow the right track. Na itakuwa pia na relationship expert ambaye pia ni mchungaji wa kanisa moja hapa mjini. Kwa hivyo mambo ni mengi ya kuzungumzia. Mm-hmm, mambo ni mengi kabisa. Na zaidi ya yote basi, msikilizaji, mimi naitwa Filikita Jillo na kipindi ni Badilika Show kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 hadi saa 3 za usiku. Usisahau kuendeleza pia mazungumzo yetu kwenye SMS, Facebook pale, WhatsApp, Instagram, X na pia tupo live kwa YouTube pamoja na TikTok.